Gangana Info Channel. Subscribe now.
Na tunaposema bahari kuu au bahari yenye kina kirefu ni kilomita karibu 160 kutoka ufukweni. Sasa hii gesi imegundulika katika vitalu namba 1, 2 na namba 4. Kama nilivyosema, kitalu namba 3 gesi iliyogundulika ilionekana haina commercial value, yani haiwezi kuwekezeka. Gharama za uwekezaji ni kubwa kuliko gesi iliyopo. Kwa hiyo hii gesi ambayo iligundulika kwenye kitalu namba 1, 2 na 4, serikali ilikaa na wawekezaji na kuamua kwa makusudi kwamba ifanyiwe au ibadilishwe kuwa fedha kwa haraka, kwa maana ya commercialization, na ililenga kupeleka masoko ya mbali, yani ya Asia ambayo ni Japani, Korea na nchi nyingine. Sasa ili uweze kupeleka gesi kwa wingi, lazima uibadili iwe kwenye mfumo wa majimaji ili uibebe nyingi. Kwa Tanzania tumeweka mabomba kwa sababu distance ambayo tunaitoa gesi na kuileta kwenye matumizi ni ndogo. Lakini iwapo gesi hii utaipeleka zaidi ya kilomita 2500, basi inabidi uangalie namna gani nyingine ya kutumia zaidi ya kutumia bomba. Kwa hiyo tumeamua kuweka mradi wa kuliquefy au wa kuibadili hiyo gesi kwa kuipooza kuwa kwenye hali ya maji. Na ili gesi ipoe ibadilike kuwa kwenye hali ya maji maji, inabidi uipoze chini ya centigrade negative 162. Na hii ni mtambo maalum ambao huwa unatengenezwa, unawekwa, unaanza kupitisha hiyo gesi, inabadilika, inakuwa kwenye hali ya maji. Huu mtambo imekubalika ukae nchi kavu au uwekwe nchi kavu eneo la Lindi, kijiji kinaitwa Likong'o, kule Mchinga, ndio tutakakojenga mtambo huu. Sasa kabla ya hapo mazungumzo yalikuwa yamefanyika na yako kwenye hatua ambazo ni za maamuzi, kwamba kulikuwa na mazungumzo yamefanyika kati ya timu ya serikali ya wataalamu na timu ya wataalamu kutoka kwa makampuni. Na mazungumzo haya yalifanyika jijini Arusha toka mwezi Novemba tarehe 8 mwaka 2021 na yamemalizika tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2023. Kwa maana nyingine, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa timu ya majadiliano ya serikali, na ndio maana naongea with confidence na naongea kwa mamlaka. Mazungumzo haya yalihusisha makubaliano ya mikataba ipatayo mitano. Wa kwanza ni mkataba wa nchi hozi, tunaita host government agreement, ambao umeainisha misingi ya uwekezaji na ugawanaji na utekelezaji wa mradi wenyewe, ikiwemo obligations za kila upande, serikali, wawekezaji pamoja na kampuni yetu ya biashara ya mafuta ambayo ni TPDC. Lakini mkataba wa pili ambao tulikuwa tuna negotiate, kwa kuwa tunaenda sasa kwenye uhalisia wa utekelezaji wa mradi, tuliona ni vyema tuwe na mkataba wa ugawanaji mapato utakaoendana na mradi, kwa maana ya PSA, tukaiamend. Kuamend ni kuiboresha ili ifit kwenye mradi. Kwa hiyo hiyo ulikuwa mkataba wa pili. Lakini pamoja nayo tulijadiliana juu ya mkataba wa ukodishaji ardhi. Ardhi ambayo itajengwa huu mtambo itakuwa inamilikiwa na TPDC. Kwa hiyo lazima waingie mkataba na makampuni ambayo yatawekeza, ikiwemo wao wenyewe kupitia affiliate yao, jinsi gani ambavyo watakodishana ardhi. Lakini tukumbuke kwamba hii gesi itasafirishwa kwenda nchi za mbali na itasafirishwa kupitia mameli maalum ambayo yana uwezo wa kubeba LNG. Kwa hiyo mkataba wa nne tulioingia ulikuwa ni mkataba wa namna gani ya kuitumia Tanzania Ports Authority kwenye masuala ya bandari. Wa mwisho na watano ulikuwa sio mkataba bali ni makubaliano ya ulinzi wa miundombinu ambayo itajengwa. Na hili kama serikali tumesema wazi kwamba jukumu la ulinzi wa miradi ya kimkakati nchini ni jukumu la jeshi letu la wananchi, TPDF. Kwa ni mkataba au makubaliano ambayo baadaye yakikubalika yatasainiwa na TPDF pamoja na makampuni. Kwa hiyo hii mikataba mitano tulisimamia kwenye kuidiscuss, kuinegotiate, lakini katika ngazi mbalimbali tumewahusisha wenyewe na wataalam kutoka kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo TPDF yenyewe, TPDC, TPA kwa maana ya Ports Authority, watu wa Attorney General, watu wa uhamiaji, watu wa insurance na wengineo wote ambao tunaamini mradi huu utaenda kuwafaidisha. Sasa kwa haraka tu niseme mradi huu wa LNG utagharimu kiasi cha dola za Marekani bilioni 42 ambayo ni takriban trilioni 97 za Kitanzania. Bajeti yetu ya mwaka huu ilikuwa trilioni ngapi? 35. Kwa hiyo unaweza kukuta it's almost 3 times. Na kwa maana hiyo lazima upate feeling kwamba huu ni mradi mkubwa wa kueleweka. Na katika hizo trilioni 42, 97 kwa maana ya bilioni 42 US dollars, study inaonyesha kwa kuweka mtambo upande wa nchi kavu dola bilioni 7 wakati wa ujenzi zitaingia kwenye mfumo wetu wa uchumi. Na wachumi wanasema GDP inaweza ikapanda mpaka 8%. Sasa kwa manufaa hayo tu, kabla hujajua huku tumekubaliana tunagawanaje, tayari kuna multiplier effect ambazo wananchi na nchi itazipata. Lakini kwa upande wa ajira, wakati wa ujenzi tunategemea mradi huu utaajiri Watanzania hadi 10,000, na wakati wa operations baada ya ujenzi tunatarajia mradi huu utaajiri Watanzania na wengine kati ya 400 mpaka 600. Sekta nyingine zitafaidika ikiwepo ya kilimo, kwa maana ya kwamba sasa hawa watu 10,000 watahitaji kula, sekta ya malazi, sekta ya usafirishaji na sekta nyingine zitafaidika kwa namna moja au nyingine. Serikali imeshapanga kwamba eneo linalozunguka mtambo litakuwa ni special economic zone na litatengwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda ambao utatumia gesi ambayo tunakubaliana na tumekubaliana na wenzetu itabaki nchini, ukiondoa ile ambayo itachakatwa kwenda kuuzwa nje. Kwa hiyo gesi ambayo itatumika kwa ajili ya Tanzania kama domestic obligation tunategemea itaanza kutumika eneo la karibu na kiwanda cha kuchakata. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sasa tuko kwenye hatua mbalimbali za kukamilisha mazungumzo, lakini kwa upande wa negotiation, kama negotiation tulimaliza tarehe 19 mwezi Mei. Sasa kila mmoja amechukua kwenda kwenye mamlaka za maamuzi kwa ajili ya sasa kufanya maamuzi kabla hatujaenda kwenye saini.
Sawa. Sasa.